Mimi nina utungu.
Nataka kujifungua?
Sasa maneno gani ya utara au nena mimi kwamba usikia utungu unaambia mimi mambo ya utungu wako.
Remedin.
Ah, alhamdulillah.
Kalclain.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mzima ndo yangu.
Ndugu yangu niko salama, karibu sana.
Bana, mimi usikia kito niuma sana, kito upija wallahi kweli.
Kichwa. Kwani shida iko wapi? Mbona inaua ukunywi maji?
Mai hunwa, lakini sasa ndo hayo kito niuma sisi nini?
Uko na hakika iko ni kichwa peke yake unasikia mzee? Hebu pita hapa nikuangalie.
Wallahi ni hayo hayo.
Ndio nyinyi wanaume mnakuanga na mashida mingi hamuongei.
Shukran bwana.
Nataka ukae pale tuongeleshane sisi kama watu, mimi na daktari yako. Nataka uniambie ni nini inafanya mpaka kichwa inauma, angalia. Unajua hiyo stress ni kitu kingine. Sasa angalia unalia na wewe unakuja kwa daktari. Niangalie mzee bana, wacha kulialia. Stress ni nini?
Mimulia na matungu ndo yangu, na matungu hunitia yaani yako moyoni, matungu niumiza.
La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Machungu ndio nini?
Mimi nina utungu.
Nataka kujifungua?
Sasa maneno gani ya utara au nena mimi kwamba usikia utungu unaambia mimi mambo ya utungu wa kuzaa.
Mzee, mimi nasikia mtu akiwa sikia uchungu ni ile ama ile ya labor pain. Mtu anafeel kujifungua. Sasa nasikia maybe unataka kuzaa wewe mwanaume.
Wewe kumbe hata una wazimu wallahi. Mimi ngoja kwambie dadangu, mimi alionisibu moyoni wallahi, mimi nilisafiri nikaenda nde huko kwa miaka mingapi? 6.
Sita.
Memwata mke wangu.
Sasa amekufa ama ni nini? Unafanya hata mimi nilie?
Ela tu kwanza nitoe utungu uliokuwa ndani hapa mimi.
Aya, sawa, lia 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 lia.
Basi ngoja kwanza. Sasa mimi nimemwata mke wangu Kenya. Mimi nimekwenda wapi? Katari kufanya kazi. Miaka 6.
Yote hiyo.
Mmemwata uko nzima, lakini mmerudi mmempata na mimba. Si mmetoa wapi hiyo mimba?
Hujamtumia na wanini na ndege mimba mapata.
Mbona lakini ana wazimu huyu mwanamke, mbona unataka kunipandisha mimi pressure? Mimi kwambia mke wangu ana mimba, ametoa mimba, wewe unaniambia mimi nimetia na
Kiza nikwambia, wajua wewe unataka kunichekesha. Mimi najua kitu yenye namaanisha. Nikuulize mzee, hiyo miaka 6 yenye wewe umekaa huko huko, sijui ni Katari, sijui wote. Kwani ile ni malaika umeacha kwa nyumba?
wallahi kwa Mungu umepiswa kwa Mungu. Mimi nikikuangalia wewe umepiswa.
Wote.
Mimi nimekuja hapa unisaidie na mawazo ya kufanya hata kama ile mimba tuitoe. Wewe hata humo kwa Mungu.
Haramu.
Wallahi mimi wewe mimi
Ustadi, sikia, kaa nikwambie kitu kwanza, nikwambie.
siketi, mimi siketi.
Sikiza nikwambie ustadi yangu. Kutoa mtoto ni haramu. Hata dini inatuambia, wacha nikwambie, dini yenyewe inatuambia haufai.
Sasa si wangu, si wangu.
Sikiza nikwambie, wewe utasikiza ama utaendelea kupiga mdomo? Hata dini yenyewe inatuambia haufai kuacha bibi yako kwa nyumba, wewe uende huko from nowhere hata isifike miezi 6. Wewe umeenda almost 5 years, unataka kwani wewe usikii kuashwa?
Sasa wewe mimi hela tu kwanza kwambia mimi nimeenda kutundanya tena hunitumia na senti.
Au feel something? Hapana.
Sasa kumaanisha hizo senti ametumia na yule kijana.
Sasa yeye pia ana feel something, damu inachamuka. Wewe namna gani bwana?
Wewe pia naona kundi lile lile moya ya Mungu tena.
Si mambo na kundi lile lile, kila kitu na uvumilivu yake mtu. Sasa wewe kama washi bibi na washa, anatafuta mtu anapatia mtoto.
Tena na mimi washa. Kwa hiyo mimi kuangalia sana one na maneno utara utara, sitaki maneno.
Lakini makosa iko hapo, hata dini mwenyewe inatukataza
Kwa hiyo wewe unisupport yule mwanamke sio?
mimi sisapoti madhambi amefanya, ndio sikatai, lakini mtoto usiwezi bomoa mtoto, hiyo ni dhambi nyingine.
Hasa mimi kwa mtoto si wangu, nile.
Kwani sasa wewe utaamua it's either una divorce huyo bibi ama utaendelea naye.
Mbona wazimu? Hawa hapa una akili pia. Mimi hata muona una mambo ya maana kumbe hata una lolote.
Sasa utaachaje bibi miaka 6?
Na kitu pia kimetoka kuniuma.
Unatarajia mtu akae hivyo hivyo? Watu huku duniani.
Wewe una wazimu. Mimi nile kijana si changu, kwani mimi nimepiswa? Mimi na wazimu wazimu.
Hiyo ni yako mzee, enda upatie bibi divorce aende kwao, lakini si ati unaambia mtu wa divorce.
Kwani ituze mwanamke.
Hiyo ni haramu. Wewe mwenyewe umefanya makosa kubwa sana.
Haramu. Haramu kula nguruwe peke yake, hao mwingine hufanyika.
Hayo ndio mambo mnafikiria nyinyi Waswahili.
Ela tu nawe.
Tua nini wewe?
Mimi hata si tena.
Wewe kichwa yako ni mbaya.
Na si tena hapa hospitali.
Usiye tena, usiye tena.
Si tena. Heri kitwa kiniume nkanwe ya mwarobaini. Hapa si tena. Nimekwambia si tena.
Lakini bibi umewekewa kitu ndani, si ndio?
Angalia, usinifanye nikaingia ndani.
Kwa kosa hiyo hiyo tu ya kushi.
Mwanamke usifanye nikaingia ndani, sawa?
Mimi nitaita security.
Takubomoa sasa yao.
Unajua maana ya security?
Security, mimi takusomea dua, tapanda mimba kusomea dua.
Mbona bibi yako amewekewa mimba hujasomea mtu dua?
Na utabaki yao yao, huzanyi kitu hapa.
Nakwambiaje?
Huzanyi.
Bibi amewekwa mimba, wewe umeenda huko ukarudi umepata.
Mimi nimekwambia utabakia yao yao, huzanyi kitu.
Wale watu wa kuibiwa, umeibiwa.
Labda mimi sikusoma dini. Labda mimi sikusoma dini.
Umeibiwa.
Mimi nimekwambia labda sikusoma dini.
Tafuta maisha mbele huko, enda tafute kazi ufanye shahara tu.
Ndrao tasoma albadili utaona. Utaona.
Tafuta kazi ufanye kijana.
Unakuja unanipea makosa yenye hata ulikuwa unatarajia ikue. Utaachaje bibi miaka 6? Hiyo miaka 6 kwani bibi hawashi kwa nyumba? Wewe hata kama yeye pia huko ameenda akatembea, si hata hajatembea, ni vile tu sasa anakuja hapa anajifunika finika ati makosa ni ya bibi peke yake. Hata dini inatufunza yenyewe, usiache bibi yako hata miezi isifike miezi 6. Nashangaa ameenda miaka 6. Aje sasa mtu anakuanga na kichwa huyu nyoka kiwete huyu burukenge huyu. Huyu mzee aenda aangalie kichwa kama iko sawa. Saidani huyu.